Ebane, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na mara nyingi Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani na umbea. Kwa hiyo siku ya leo tunamuongelelea Uhuru Kenyatta ambaye aliwahi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa Uhuru Kenyatta ameonekana nchini Nigeria akihutubia hadhara ambayo ilihudhuria kongamano fulani pale Defense College maeneo ya Abuja. Sasa Uhuru Kenyatta ni jamaa ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, alipiga mishe zake pasi na uoga, akaenda muhula wa pili kamaliza na vile vile kustaafu, na amekuwa chini ya maji, yani kufanya mishe zake polepole pasi na uoga, na watu wakaanza kuongelelea ile ishu ya Uhuru Kenyatta kuwa mnyamavu zaidi, mala amenyamaza na atoi chochote kuhusiana na masala ambayo yanafanyika humu nchini na vile vile kile ambacho wananchi wanaongelelea. Na wakati fulani yule ambaye anajulikana kama msemaji wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anajulikana kama Kanze Dena amejitokeza mara nyingi akiambia Wakenya kuwa Rais Uhuru Kenyatta yuko salama kushinda usalama wenyewe. Sasa Uhuru Kenyatta ameonekana hadharani pale maeneo ya Abuja nchini Nigeria, ambapo amehutubia hadhara katika Defense College, National Defense College maeneo ya Abuja. Sasa kuna picha ambazo zimekuwa shared kwenye mitandao ya kijamii ambapo zimemuonyesha Rais Uhuru Kenyatta akihutubia wale ambao walihudhuria kongamano ile. Lakini ukiangalia vizuri kwenye picha hizi unapata kama Uhuru Kenyatta amefura mashavu na vile vile amepoteza nywele. Sasa kuna wengi ambao wanaleta figisu figisu mitandaoni ya kuwa kuna uwezekano aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta ni mgonjwa na anaugua ugonjwa wa saratani, na hii hali ya yeye kupoteza nywele ama kukua kipara inamaanisha kuwa ana undergo kile ambacho tunaita chemotherapy. Sasa chemotherapy ni mfumo ambao huwa inatumika na madaktari kuyeyusha zile seli za saratani ama kansa. Sasa kuna chapisho ambalo limefanywa na mwanahistoria humu nchini ambaye yuko Uingereza, muite Odhiambo Levin Opio. Na Odhiambo Levin Opio, kulingana na vitu ambavyo huwa anafanya, watu hawezi tilia shaka chochote ambacho ameandika. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza na kusema hivi: May Uhuru Kenyatta get well soon. Of late I've been avoiding looking at his photos twice because I know what he's going through. If some people were only keen enough to tell signs of people undergoing chemo, they wouldn't be dragging his name into the current political mess and mocking him. I've just seen someone mocking him that he has started to resemble Ramaphosa. Chemo itself is more gruesome than the disease. It really affects your energy. You lose your hair and the color of your skin also changes. Hiyo ni chapisho ambalo limefanywa na Odhiambo Levin Opio kwenye mitandao ya Facebook, na amesema hivi: Uhuru Kenyatta apate afueni haraka. Hivi karibuni nimekuwa nikikwepa kutizama picha zake mara mbili kwa sababu najua anachopitia. Iwapo baadhi ya watu wangekuwa makini kueleza dalili za watu wanaofanyiwa kemo, hawangekuwa wakiingiza jina lake kwenye fujo za kisiasa na kumdhihaki. Nimeona mtu akimkejeli kuwa ameanza kufanana na Ramaphosa. Kemo yenyewe ni ya kutisha zaidi kuliko ugonjwa huo. Inaathiri sana nguvu zako, unapoteza nywele zako na rangi ya ngozi yako pia hubadilika. Kwa hiyo kwa mujibu wa chapisho ambalo limefanywa na Odhiambo Levin Opio, inamaanisha kuwa kuna jinsi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta anaugua ugonjwa wa kansa. Na sasa ugonjwa wa kansa, kama mtu anaugua, kuna mfumo fulani ambao mtu anawekwa, mfumo ambao huwa inafanyiwa watu ambao wako na saratani, na ni mfumo ambao unajulikana kama chemotherapy, ambapo mfumo huu huwa inaunguza zile seli ambazo zinaleta ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo kwa mujibu wa chapisho ambalo limewekwa na Odhiambo Levin Opio kwenye mtandao wa Facebook, ni dhahiri shairi ya kuwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta ni kama anaugua ugonjwa wa kansa. Vile vile ukiangalia picha zake kwenye mitandao ya Facebook, Instagram na Twitter, Unapata kama inaonyesha kuwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta anaugua ugonjwa fulani, kwa maana amepoteza nywele na vile vile mashavu yake yamefura zaidi, na vile vile macho ya Uhuru Kenyatta pia yamefura. Kwa hiyo inamaanisha kuwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta anaweza kuwa na ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo najaribu kudadavua mengi ni angalau tupate kujua hali halisi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, afya yake na vile vile zile mishe ambazo anapiga. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.